Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga ya tambia ubingwa ligi kuu, huku klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wao wakitamba kimataifa. Basi niweze kukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa ile maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Dirisha dogo la usajili liweza kufungwa rasmi Ijumaa usiku na kushuhudia timu za Simba na Yanga zikishusha nyota wapya na kuwatambulisha, ambapo Yanga iliweza kufunga usajili wao kwa kuweza kumtambulisha mshambuliaji au striker wa hatari kutokea pale maeneo ya Burundi. Hapa anamzungumzia kijana Fiston Abdul Razaki, huko Simba wao wakimalizana na kiungo mshambuliaji raia wa Zimbabwe. Hapa namzungumzia Tatenda Perfect Chikwende. Kutokana na sajili hizo, viongozi wa pande zote mbili wameibuka, huku kila upande ukijinasibu kuwa kwenye mawindo yake, ambapo Simba imeweza kujinasibu kwenda kimataifa, huku Yanga wao wakitamba kusepa na kombe la ligi kuu, ambapo Yanga kwa msimu huu wameshaanza na kombe moja, ambapo waliweza kuchukua kombe la Mapinduzi, ambapo walicheza fainali na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Yanga wakaweza kuibuka kidedea kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 4-3, na Yanga walianza na kombe hilo. Na by the way, Yanga waliweza kutoa ahadi kwamba kwa msimu huu wataweza kubeba makombe yote ambayo yanazunguka klabu hiyo, na wameanza na Mapinduzi, na kombe lingine ambalo limeweza kutajwa sana ni kombe la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, kombe ambalo linashikiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mjumbe wa kamati ya usajili wa Yanga Engineer Hersi Said yeye aliweza kusema kwamba tumekamilisha usajili wa maboresho ndani ya dirisha dogo la usajili kwa lengo la kushinda kombe la Ligi Kuu Bara msimu huu. Kwa upande wa Simba, ofisa mtendaji mkuu CEO wa timu hiyo, hapa anamzungumzia Barbara, yeye ameweza kusema kuwa usajili wa Perfect Chikwende ni kwa ajili ya kuweza kuiongezea nguvu timu yetu katika safu ya ushambuliaji kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo tumetinga hatua ya makundi. Na hii ndo taarifa ambayo nimekusogezea ambayo inahusiana na klabu ya Young Africa, ambapo walifunga usajili na Abdul Razak, wakati Simba wao walifunga usajili na Perfect Chikwende, ambapo Yanga wamejitamba zaidi kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, huku Simba wao wakisema kwamba wao nia yao ni kuzidi kupambana kimataifa. Na kunako ligi kuu ya Tanzania Bara, Yanga wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 18, kibindoni ana pointi 44, akifuatiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi.